Sasa kama mfuko, namna ambavyo tumekuwa tukiendesha miradi kwa upande wa miradi ya mawasiliano vijijini, tumekuwa tukitangaza zabuni. Zabuni ya kwanza ilitangazwa mwaka 2012 na utekelezaji wake ulikamilika. Baada hapo zikafuatia zabuni zingine kadhaa. Tumekwenda kuanzia zabuni ya awamu ya kwanza na sasa hivi tuko kwenye zabuni ya awamu ya sita. Tumetangaza jumla ya kata pamoja na ofisi za halmashauri mpya zilizohama katika maeneo yao ya utawala, jumla yake imekuwa ni 224. Kwa maana kila kata moja na tunahesabu kama ni loti moja ya kwa mujibu wa kanuni za zabuni ambazo zimewekwa na mamlaka inayosimamia zabuni ya PPRA. Kata 34 amepatiwa mtoa huduma ambaye ni shirika la mawasiliano Tanzania TTCL, na kata 190 hizi zimetangazwa kwa wazi kwa pamoja na watoa huduma wengine za mawasiliano, kwa maana makampuni ya simu. Kuna umuhimu wa kuwaita pia hawa ambao wako nje, yani wako katika maeneo ambayo yana mvuto wa kibiashara, kwa sababu wamekuwa wachangiaji wakubwa kimsingi, wachangiaji wakubwa kwa maana wao pia ndio wanaofanya biashara zaidi. Na wale ambao tunadhani kwamba wako nje, ambao wako sehemu ambazo hazina mvuto kibiashara, pia tunalenga kuwafikia. Hii semina unaona kwa sasa inafanyika hapa Dar es Salaam, lakini tumekuwa na semina kama hizi, tumefanya kanda ya Ziwa, tumefanya semina kama hii Tabora kwa maana kanda ya kati, tumefanya semina kama hii nyingine kanda ya kaskazini Arusha. Vile vile tukifika hayo maeneo huwa tunawaalika watoa huduma wote ili waweze kufika na kuleta michango yao, namna gani tunaweza tukasaidiana nao kuweza kufikisha maeneo.
Mimi naitwa Kione Hamis Mauruku, natokea Clan TV Online. Kikubwa kuna vitu vingi sana nimejifunza kutokana na semina hii ya mfuko, na kubwa ambalo nimejifunza zaidi, media nyingi, kuna kitu tunaita kuna mainstream media na online media. Sasa sisi wa online wengi nafasi haitolewi sana, lakini leo tumekuja kugundua kwamba na sisi ni sehemu ya vyombo vya habari, na ukitazama hata wenyewe wa facilitator walikuwa wanaona kabisa kwamba kuna baadhi ya media hazijakuja kwa maana pengine labda miscommunication ama la, lakini kwamba na sisi tumechukuliwa kama sehemu ya vyombo vya habari. Na niwapongeze sana wahusika kwa sababu vyombo vingi vya mtandaoni tumekuwa hatupewi ile value, hatupewi thamani kubwa, lakini kupitia semina leo sisi tunakuwa kama wajumbe kurudisha sasa kwa jamii kwamba tunahitajika sana kufikisha habari kwa wingi, kwa sababu vyombo vya mtandaoni ndio vinakuwa vya kwanza. Leo hata ukiangalia mainstream media hapa hadi waende kwenye dawati la habari wakahariri kule ndio saa 1 au saa 2 kwenye taarifa habari, lakini mtu wa online media hapa hapa alipo anaweza akawa amekaa kwa muda huo na habari ikaenda moja kwa moja. Kwa hiyo niseme tu kupitia semina leo tumejifunza vitu vingi sana, na niwasihi wenzangu wa content za mtandaoni, kwa maana maudhui ya mtandaoni, kwamba tujitahidi sana tuwe na usajili, tutambulike, kwa sababu hata sisi tumekuja hapa tumetambulika, maana hata hii njia zilizopitia ni njia ambazo sahihi, kwa maana kwamba tumetambulika katika usajili wetu.
Katika semina ya leo nimefurahi sana kwamba mfuko huu unasapoti mafunzo ya watoto wa kike ama mabinti katika masuala mbalimbali hasa ya TEHAMA. Na pia tumeelekezwa kwamba hata taasisi ambazo zinajihusisha na masuala ya TEHAMA kwa watoto wa kike wanaweza kupata ufadhili ikiwa wataandika andiko ambalo linaendana na malengo ya huu mfuko. Kwa hiyo hii ni fursa kubwa sana kwa wadau mbalimbali ambao wanafanya shughuli hizi ili waweze kuongeza wigo wa kusapoti mfuko huu, kwa sababu wao hawajafika mbali sana, lakini wakipata wadau wengine ambao wanajishughulisha na masuala haya, basi ni imani yangu kwamba watoto wengi wa kike wataweza kushiriki katika initiative hizi za kuhamasisha kushiriki katika TEHAMA.